Anasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, man akala at-ta'am, yule atakayekula chakula kisha qal, akasema baada ya kumaliza kula, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am wa razaqani min ghairi wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yule ambaye atakayekula chakula chochote kile ukala, ukamaliza kula kisha ukasema alhamdulillahi alladhi, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye at'amani hadha at'am, ameniletea chakula hiki na amenipa chakula hiki subhanahu wa ta'ala. Hapa Waislamu tunafundishwa somo la tauhid, tunafundishwa somo la tauhid. Kile chakula inaweza kuwa wewe ndio umekileta pale nyumbani, wewe ndio uliotoa pesa, mama akapika nyumbani chakula, wewe ndio ulileta, lakini Mtume anakuambia useme Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekupa kile chakula. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni sababu ya kupata ile riziki, lakini aliyekujalia wewe kuwa ni sababu na aliyekufanya sababu ile ikatokezea kwako, man huwa musabbib hadha sabab? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo riziki ile mwishowe eventually inarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chakula kile unachokula kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unasema alladhi at'amani hadha at'am, kisha unaongezea kwa kusema warazaqanihi min ghairi hawlin minni, na akaniruzuku. Maana chakula ni riziki, chakula chochote kile ni riziki, na akaniruzuku riziki hii. Sasa sikiza maneno mawili mazito muhimu sana, min ghairi haulin minni wala quwwa. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala aliyenipa chakula hiki na aliyeniruzuku min ghairi haulin minni wala quwwa. Haya maneno ikhwani, wallahi ni mazito sana. Maana yake ni kwamba hiki chakula mimi nimekipata, Allah subhanahu wa ta'ala ameniletea, na riziki hii Allah ameniruzuku bila ya mimi kutumia kwamba mimi nguvu zangu ndio ambazo zimesababisha au ndio sababu ya mimi kupata riziki hii, au mabadiliko yangu ya maisha au yoyote aliyonitokea mimi katika maisha ndio mimi sababu ya kupata riziki hii. La, hii ni level ya hali ya juu sana ya tauhid anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. The message anaotupelekea Mtume katika fahamu zetu ikae katika moyo ni kwamba whatever job ambayo unafanya, whatever work that you do, whatever talent that you have, sio sababu ya wewe kupata ile riziki. Riziki ile ilitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala without consideration ya kwamba wewe ulikuwa unajua, unafanya, unajua kazi, unajua hivi, una elimu kubwa, you have a PhD, you are an engineer, you are a doctor. No. Toa hiyo katika fahamu yako. Riziki umeipata kwa ajili ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah azza wa jal ndiye aliyekujalia akakutengenezea barabara na sababu ya kutafuta ile riziki. So you had to work, ndio riziki ukapata. But it is not your knowledge, it is not your skills, it is not your qualification. Kwa sababu usipoelewa hivyo utakuja kukosea ukasema look at me, how much I have, how I am qualified, mpaka today ndio nikafika hapa. Haya maneno mabaya. Na maneno haya kuna viumbe huko nyuma waliyazungumza, na kwa sababu walizungumza maneno haya mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu akawaangamiza.
Visa vyao viko ndani ya Qur'an. Mmoja wao anaitwa Qarun. Qarun aliambiwa na watu wake, la tafrah, la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Tamko la farah katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni furaha, happiness, sio inayokusudiwa hapa. Maana ya pili ni kibri, na hii maana ya pili ndio iliyokusudiwa katika hii aya. Kwa hivyo Qarun anaambiwa na watu wake, usiwe na kibri, don't be arrogant kwa hii mali ulionayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala does not like arrogant people. Allah hapendi watu walio na kibri. Inna Allah la yuhibbul farihin. Sio maana yake watu walio na furaha, watu walio na kibri Allah hapendi. Unajua Qarun alijibu nini alipoambiwa haya maneno? Alisema innama utituhu ala ilmin indi, mimi nilipata hii mali, nilipewa hii mali yote, mali nyingi sana alikuwa nayo, ni kutokamana au kwa sababu ya elimu yangu. Ati ile mali yote aliyokuwa nayo aliipata kwa ajili ya elimu yake. So unaona? So fikra yake ni kwamba riziki aliyoipata na mali aliyokuwa nayo ni kwa sababu ya qualification, kwa sababu ya elimu, kwa sababu yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamwangamiza yeye na majumba yake na mali yake yote ikazama, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu walio na kibri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha hii tauhid ya kwamba tuamini ya kwamba kila kitu tulicho nacho kinatokamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki unayokula, mali unayopata, the amount of wealth that you have, whatever it is, nyingi au kidogo, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyekupimia ile riziki, mpaka ile nyingi ni inatoka kwake, na mpaka ile kidogo ambayo wewe unaiona ni kidogo pia inatoka kwake. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla